Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Pia usisahau kuombea kazi yako unayoifanya. Leo nataka nikupe maombi ya kuombea kazi ya mikono yako izae faida na kila unachokifanya kifanikiwe. Kila alitendalo litafanikiwa. Hayo tunayapata katika Zaburi 1 mstari wa 3. Soma pia Zaburi 1:3, Kumbukumbu la Torati 28:12 au Zaburi ya 90 mstari wa 17. Sasa twende kwenye maombi. Omba kama ifuatavyo. E Bwana Mungu wangu, nakuja mbele zako nikushukuru kwa zawadi ya uzima, kwa uwezo wa kufanya kazi. Wewe ndiye uliyenipa vipawa, akili, nguvu na fursa ya kutafuta riziki. Leo ninakabidhi kazi ya mikono yangu mikononi mwako. E Baba wa mbinguni, naomba ubariki kila ninachokifanya. Kama nina biashara, naomba iongezeke na izae faida. Kama nina kazi, naomba unipe kibali, hekima na mafanikio. Kama natafuta kazi, naomba unifungulie mlango ambao hakuna mwanadamu ataweza kuufunga. Kama nina huduma au mradi wowote, naomba uinue na kuibariki. Naomba uvunje kila roho ya hasara, umaskini, madeni, kushindwa. Ondoa kila kizuizi kinachozuia mafanikio yangu. Fungua milango ya wateja, fursa, mikataba na watu watakaokuwa baraka katika maisha yangu. E Bwana, kazi ya mikono yangu isizae hasara bali faida. Kila ninachogusa kibarikiwe. Nipe hekima ya kufanya maamuzi sahihi, nidhamu ya kufanya kazi kwa bidii na neema ya kuona matunda ya juhudi zangu. Naomba unipe kibali mbele ya watu. Wale watakaoniona waone uaminifu wako juu ya maisha yangu. Nifanye niwe ushuhuda wa wema wako, ili jina lako litukuzwe kupitia mafanikio utakayonipa. Ninaamini kuwa kuanzia leo mambo yangu yatabadilika, milango iliyokuwa imefungwa itafunguka, kazi ya mikono yangu itazaa matunda, biashara yangu itaongezeka na kila ninachokifanya kitafanikiwa kwa uwezo wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Basi unaweza pia ukafanya vitendo vya kiimani. Kwa siku 7 soma Zaburi 1 mstari wa 3 na Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12 kila asubuhi kabla ya kuanza kazi au biashara yako. Jambo la pili, chukua karatasi, andika kazi, biashara au jambo unalotaka Mungu alibariki, liombee kwa siku 7 ukiamini kuwa Mungu atalifungua. Kabla ya kuanza kazi au kufungua biashara kila siku, inua mikono yako kwa dakika 1 umshukuru Mungu na umtake mara 7. Kazi ya mikono yako imebarikiwa. Kila ninachokifanya kitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Adamu. Basi kwa haya machache, naomba usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza nami kila siku na kuomba pamoja nami. Mambo ya msingi zaidi, unapolala kumbuka kumwomba Mungu, na unapofanya kazi yako pia uishukuru na utumie muda wa kuishukuru kazi yako unayoifanya. Mungu yu pamoja nasi na Mungu ndiye atakayefungua milango yetu. Kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu na kilichojengwa na Mungu hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukizuia kamwe. Asante na karibuni tena.